Habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia. Karibu katika Zanzibar Cable Television habari, ambapo tutaangazia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo. Msomaji wako ni Yasser Mkubwa El Bahsaany, na tuanze na muhtasari wa habari.
Dr. Shein leo ameondoka nchini kwenda nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu. Wananchi wametakiwa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengine. Kimataifa, Al-Sisi atangaza kugombea tena uchaguzi wa rais nchini Misri.
Na tunaanza kwa upande wa habari za kitaifa. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein leo ameondoka nchini kuelekea nchi za Falme za Kiarabu kufuatia mwaliko alopewa na nchi hizo. Mwandishi wetu Amr Khamis anakuja na taarifa ifuatayo.
Rais Shein ataanza ziara yake kwa kufanya mazungumzo na Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, mrithi wa mtawala wa Abu Dhabi na naibu amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi vya UAE nchini Abu Dhabi. Akiwa mjini Abu Dhabi, Dr. Shein atakutana na Mohamed Saif Suwaid, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa maendeleo ya Abu Dhabi, na atatembelea mji wa Nishat, Masdar, jumba la kumbukumbu la Louvre, msikiti wa Sheikh Zayed pamoja na sehemu ya kihistoria ya Wadi Al-Karama. Pia Dr. Shein atafanya ziara Dubai na kufanya mazungumzo na Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, makamu wa rais na waziri mkuu wa UAE na mtawala wa Dubai. Rais Shein akiwa Dubai atatembelea maeneo huru na bandari ya Jebel Ali. Atakutana na jumuiya ya wafanyabiashara, wawekezaji na wenye viwanda wa Dubai na kutembelea mji mpya wa kisasa wa Nakheel pamoja na mradi wa Palm Jumeirah. Aidha, Dr. Shein atafanya ziara huko Ras Al Khaimah na kuzungumza na Sheikh Saud Saqr Al Qasimi, mtawala wa Ras Khaimah, pamoja na kutembelea eneo la kampuni ya kimataifa ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ya Ras Al Khaimah RAK Gas. Dr. Shein amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais Mama Mwanamwema Shein, waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira Salma Abu Talib, waziri wa fedha na mipango Dr. Khalid Salum Mohamed, waziri asiyekuwa na wizara maalumu Juma Al-Khatib, pamoja na mshauri wa rais masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na uwekezaji Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kurejea nchini Jumamosi tarehe 27 Januari 2018.
Asante sana mwandishi wetu Amr Khamis kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, wananchi wametakiwa kuwa tayari kuokoa maisha ya wengine wakiwemo wagonjwa na wahanga wa ajali kwa kuwachangia damu. Mwandishi wetu Jeza Kombo anakuja na taarifa ifuatayo.
Mkuu wa wilaya mjini Marina Joy Thomas ametoa wito huo katika zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari lililoandaliwa na Hits FM Radio kwa kushirikiana na vikundi vya mazoezi vya New Life na Kiembe Samaki. Amesema iwapo wananchi watakuwa tayari kuchangia damu, kutawezesha benki hiyo kuwa na damu ya kutosha na kukidhi mahitaji ya wagonjwa.
Uchangiaji damu kwa kweli ni jambo muhimu katika taifa letu, kwa sababu ni jambo ambalo linaokoa wananchi wetu. Ni jambo linaokoa uhai wa wananchi wetu, kwa sababu ukimchangia damu mtu ina maana unamwokoa maisha yake. Kwa hiyo mimi kubwa nitoe wito kwa Wana vikundi vingine mbalimbali, tunaamini kuna vikundi vingi katika wilaya hii ya mjini na hata wilaya nyingine, wajitokeze kwa wingi, wabuni mbinu kama ile waliofanya wenzao, ili kuwepo na damu ya kutosha, kwa sababu akichangia damu kutakuwa na damu ya kutosha katika benki yetu ya damu. Kwa hiyo namna hata ikitokea tatizo lote tunaweza tukalitatua kutokana na akiba ambayo tutakuwa nayo ya kutosha. Kwa hiyo wito wangu ni waombe tu wananchi wote wajitokeze kwa wingi kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wananchi wetu ambapo ikitokea tatizo la uchangiaji damu.
Mgeni rasmi katika zoezi hilo, mkuu wa wilaya Magharibi A Captain Khatib, kwa niaba ya mkuu wa mkoa Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, amesema kuna kila sababu kuhamasishana kuona umuhimu wa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji.
Sasa kama inatokezea kwamba mtu anakufa kwa sababu tu amekosa damu na wakati vijana sisi tupo, basi inakuwa kidogo hatujamtendea haki kwa kweli, kwa sababu vijana sisi ndio wenye uwezo wa kuchangia damu. Kwa hivyo kuna haja ya kuhamasishana na hawa ambao wameanzisha mpango huu, na waomba kwamba wawe endelevu, lakini pia tuwe tunawashawishi na wenzetu wa mikoa mingine waweze kuliendeleza zoezi kama hili, kwa sababu kufa mtu kwa kukosa damu tunasema ni haramu, kwa sababu kama sisi vijana tupo na damu tunazo, kwa nini afe?
Baadhi ya waandaaji wa kampeni hiyo ya uchangiaji damu wamesema hatua hiyo inatokana na kuthamini kuokoa maisha sambamba na kuunga mkono juhudi za serikali za kuhamasisha wananchi kuchangia damu kwa hiari.
Kwa hiyo asante yetu kwa jamii kwa mwaka huu 2018 tumeanza na zoezi la uchangiaji damu. Tumeshirikiana na vikundi vya mazoezi, wadau wetu wasikilizaji wa Hits FM Radio kuchangia damu. Mbali ya kwamba kuna uhaba wa damu katika benki ya damu, basi na sisi pia tumejiwekea utaratibu wa kutoa sadaka ya damu.
Na bonanza hili ambalo kwamba tumelitayarisha sio mwanzo tu na wala si mwisho, kwa maana hili jambo litakuwa ni endelevu. Kwa maana hiyo kwamba ningependa kuwaambia katika vilabu vingine kwamba linapotayarishwa jambo lenye umuhimu, basi mimi ningependa kwamba vilabu vyote ambavyo kwamba wanapoona jambo lenye umuhimu na wao wahamasike.
Ushauri wangu ni huu jamani, tuliokuwepo katika vikundi vya mazoezi na pia tuliokuwa hatupo katika vikundi vya mazoezi, tushahidishane kwa yule mwenye uwezo wa kuchangia damu, tusaidiane sisi wenyewe, kwa sababu hili jambo hata kwenye dini pia linazungumza kuwa msaidie mwenzio.
Zoezi la uchangiaji wa damu ambalo limeandaliwa na Hits FM Radio, New Life na Kiembe Samaki, lengo na madhumuni ni kuiunga mkono serikali ya Zanzibar katika upatikanaji wa damu salama. Jaza Kombo, ZCTV habari.
Asante sana Jaza Kombo kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, jumuiya ya Muzdalfa imebaini kuwa gharama kubwa ya maisha ni sababu ya baadhi ya wanajamii kushindwa kuchimba mashimo ya vyoo katika nyumba zao. Mwandishi wetu Ismail Mwinyi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katibu mkuu wa jumuiya hiyo Faruk Hamad Hamis amebainisha hayo wakati akizungumza kuhusu umuhimu wa nyumba za kuishi kuwa na vyoo vya kisasa. Amesema jumuiya inatarajia kujenga vyoo 20 vya kisasa kwa kila kijiji kikiwemo Charawe, Tumbatu na Bumbwini ambako huko hakuna vyoo licha ya huduma hiyo kuhitajika.
Tumejaribu kuomba mradi huo kwa wenzetu wako Ujerumani ambao tumejaribu kuzungumza nao kuhusu habari ya mradi huu wa vyoo na wameonyesha nia ya kusaidia. Tumeshachagua maeneo ambayo kwamba tunategemea maeneo haya tutakwenda kujenga vyoo ambavyo vyoo vingine vitakuwa ni public, ni kwa ajili ya watu wote, na kuna vingine ambao kwamba tutawajengea watu katika nyumba zao ambao hawamiliki vyoo.
Katibu mkuu huyo ameiomba jamii kuzingatia usafi wa mazingira katika maeneo yao, hasa katika suala la ujenzi wa vyoo ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko.
Na pia baada ya kuona inapotokea Zanzibar kuwa na kipindupindu, ardhi ya Zanzibar au nchi ya Zanzibar si ya kuwa na kipindupindu ambacho kwamba kinatokea kutokana na nature ya ardhi ilivyo, lakini kutokana na watu usafi, hatuna usafi mzuri, ndio maana maradhi kama haya yanatukumba.
Aidha, Faruk ameeleza kuwa jumuiya hiyo itaendelea kushirikiana na jamii kutoa huduma mbalimbali za kijamii na kutatua changamoto zilizopo. Ismail Mwinyi, ZCTV.
Asante sana Ismail kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, elimu ya mazingira kutokufundishwa skuli kumepelekea jamii kukosa uelewa Wana umuhimu wa usafi na kupelekea uchafuzi wa mazingira na kusababisha maradhi ya mlipuko. Kwa undani wa taarifa hiyo tujiunge na mwandishi wetu Isa Mselem.
Hayo yamebainishwa katika ziara ya Jumuiya ya Kukuza na Kuendeleza Utamaduni Zanzibar ZAICO yenye lengo la kutoa elimu ya mazingira kwa wanafunzi wa skuli ya msingi na sekondari ya Regeza Mwendo wilaya Magharibi A Unguja. Akizungumza na ZCTV, mjumbe wa jumuiya hiyo Ifadat Ramadhan Ali na katibu wa jumuiya hiyo Hamad Bakari Hamad wamesema wameamua kutoa elimu skulini ili kuwapa wanafunzi jukumu la kufikisha vyema taaluma hiyo katika jamii na kuahidi kufikia skuli zote za Zanzibar.
Tunajua kwamba wanafunzi ndo wana uwezo mkubwa wa kuelimisha wengine au wa kuelimisha jamii kuliko labda watu wengine, kwa sababu pengine baba mama nyumbani anajua, lakini itakuwa yeye si rahisi sana kuelimisha watu wengine, lakini wanafunzi wataelimisha wenzao, wanafunzi wenzao, marafiki zao. Kwa hiyo elimu itafika kiurahisi zaidi.
Elimu hii ni kwa Zanzibar, si kwa mjini wala shamba, ni kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo maana yake tutafanya ya Regeza Mwendo tumeanza, tutaenda na nyingine za mjini, tutaenda shamba, tutaenda vijijini, kila sehemu. Maana yake kwa vile nini ZAICO ni taasisi ya Zanzibar, kwa hiyo tunafanya kazi Zanzibar.
Baadhi ya walimu wa skuli ya Regeza Mwendo wamepongeza uamuzi uliochukuliwa na jumuiya hiyo na kuwataka kuendeleza juhudi walizoanzisha, na pia wameziomba taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Ziara ni nzuri kwa sababu watoto wamepata kuelimika kuhusu jinsi mazingira na jinsi ya kuhifadhi yale mazingira yetu.
Natoa wito kwa jumuiya nyingine na wafuate wigo ambao umefanywa na wenzetu hawa wa ZAICO katika kuzitembelea shule mbalimbali na kutoa elimu hii ili kuifanya jamii yetu iwe ni safi na yenye kupendeza zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi waliopata mafunzo hayo wamefurahishwa na hatua hiyo na kubainisha kuwa wataitumia vyema kutunza mazingira yanayowazunguka yakiwemo ya skuli na nyumbani.
Nitayatumia vizuri kama kusafisha mazingira, kuwahimiza wanafunzi wawe tayari na wawe na umoja katika kusafisha mazingira ya skuli, washirikiane na walimu, wazazi na watu waliotuzunguka katika mazingira ya skuli ili kuweka mazingira safi.
Tumejifunza mengi sana ambayo mengine tulikuwa hatuyajui. Kama kuweka taka, kila taka iwepo sehemu yake.
Uchafuzi wa mazingira, tusichafue mazingira. Tukichafua mazingira tutapata maradhi.
Jumuiya ya Kukuza na Kuendeleza Utamaduni Zanzibar ZAICO inatoa elimu ya mazingira katika skuli za Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha mji wa Zanzibar unakuwa katika haiba nzuri na ya kuvutia. Isa Mselem, ZCTV.
Asante sana Isa Mselem kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, jamii imetakiwa kuweka miundombinu salama kwa watu wenye ulemavu ili kupata urahisi watakapokuwa katika maeneo yenye kuhitaji mahitaji maalum. Kwa undani wa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Ramla Ramadhan.
Hayo yamejiri huko Vuga, mkoa wa Mjini Magharibi, wakati wa mafunzo ya uhamasishaji juu ya mwongozo wa ufikiaji miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu. Akitoa mafunzo katika semina hiyo, mshauri elekezi wa watu wenye ulemavu Mohamed Ali Abdallah amesema ni lazima kuweko miundombinu rafiki itakayoweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, ikiwemo kuzitii sheria za barabara pamoja na kujenga nyumba ambazo zitakuwa hazina vikwazo kwa watu wenye ulemavu.
Chakula kabisa kilichoingizwa pilipili. Mimi maksudi nachukua chakula na kitia pilipili, alafu ninamwambia kama unataka chakula karibu, au chakula kula. Najua chakula hichi hawezi kula. Ina maana pale tumemzuilia, lakini huku utaona kwamba umemwambia kula, lakini tumemnyang'anya ile haki yake ya kupata chakula. Lakini katika miundombinu, katika majengo na katika fursa mbalimbali, tukijua kwamba watu wenye viwango hivi, watu wenye asili hii, watu wenye matatizo haya, tukiweka ngazi zimekaa hivi, tunajua kwamba mtu mwenye ulemavu wa viungo hawezi kufika pale. Tumeweza kudinai uhuru wa mtu, tumempokonya uhuru wake kwa kutengeneza miundombinu ambayo aliyokuwa hawezi kufika.
Marina John Thomas ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mjini amesema walemavu ni watu wanaohitaji kupata huduma kama wanavyopata watu wasio na ulemavu, hivyo ipo haja ya kupata haki sawa.
Tulivyoelezwa kwamba madhumuni ya semina hii ni kuhamasisha juu ya miundombinu rafiki ya watu wenye ulemavu, ni ili muwe na watekelezaji na mabalozi wetu katika kutetea Na kuhakikisha miundombinu inayosimamia inazingatia masuala ya watu wenye ulemavu. Hii itawezekana pale tu ambapo mtakapokuwa wazi kuuliza maswali na kutoa uzoefu wenu katika kipindi chote cha semina na kuwa tayari kubadilika wakati mnapotekeleza shughuli zenu mbalimbali katika jamii.
Baadhi ya wadau walioshiriki katika mafunzo hayo nao walikuwa na haya ya kueleza.
Kwamba walemavu wanapitia hali ngumu sana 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 katika kupata hiyo miundombinu, na ambapo sisi kama matechnician, engineer na architect ndio ambao tunatakiwa tujitahidi ili hawa watu walemavu waweze kufikia lile lengo ambalo linatakiwa.
Watu wenye ulemavu ni watu kama watu wengine, hivyo ni vyema kuweka miundombinu iliyo bora itakayoweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kufanya majukumu yao bila kuwepo changamoto. Ramla Ramazan, ZCTV Habari.
Sana Ramla Ramadhan kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, Waziri wa Elimu Joyce Ndalichako ametoa wiki moja kwa mkandarasi kumaliza ujenzi wa madarasa pamoja na hostel kwa ajili ya Chuo Kikuu cha Muhimbili ama kuvunjwa kwa mkataba na mkandarasi huyo. Kwa undani wa taarifa hiyo tujiunge na Mwanaisha Omar.
Waziri Ndalichako ametoa agizo hilo wakati akitembelea mradi wa ujenzi wa madarasa, hostel na ofisi kwa ajili ya Chuo Kikuu cha Muhimbili kampasi ya Mloganzila. Amesema hakuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo ambao unasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Nini? Mkaweke fixed deposit mpate faida afu ndio mwanze kufanya kazi yangu. Kwa hiyo mimi naomba hata taarifa mnazozitoa mzitoe mkionyesha seriousness. Si kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba kuanzia tarehe 16 mwezi wa 8 hela yangu ilikuwa imekaa kwenye fixed deposit, kwa sababu huo muda ambapo fedha yangu nimewapatia hauhesabiki katika taarifa. Sasa nashindwa kujua mlikuwa na maana gani kuomba hizo fedha kama nyinyi ratiba yenu ilikuwa inaonyesha kwamba
Ameeleza kuwa majengo hayo yanajengwa kwa ajili ya kuongeza udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu, hivyo ni vyema kwa Wakala wa Majengo Tanzania kukamilika ndani ya wiki moja. Ikiwa mradi huo haukukamilika, mkataba utavunjwa.
vimemwaga vya kutosha. Nataka nione mafundi wa kutosha. Haiwezekani site kubwa kama hii wewe mwenyewe unaniambia mafundi hawafiki 40. Kazi kweli hii itaenda? Niliwaambia muongeze mafundi mwezi wa 11 kwa sababu mnazozijua wenyewe hamjaongeza. Sasa ndani ya wiki moja wasipoongeza mafundi, katibu mkuu angalia hata namna, hata kama ni kuterminate mkataba wao. Hatuwezi kuwa na mkandarasi ambaye haendani na matakwa ya mteja. Mimi nimekwisha wapatia shilingi bilioni 3 na milioni 900. Lakini kwa kweli nasikitika nikiangalia kwamba hizi fedha zangu nimezitoa tangu mwezi wa 8. Sioni mimi kazi ambayo inafanana fanana na kiwango cha fedha ambazo nimewapatia. Sioni hata vifaa vya maandalizi ambavyo vimemwagwa vinavyofanana fanana na bilioni 3 milioni 900. Sioni idadi ya wafanyakazi ambao wako kwenye site ambayo inalingana na bilioni 3 milioni 900. Hata sioni idadi ya wasimamizi wa kazi inayolingana na thamani ya bilioni 3 milioni 900. Sioni vitendea kazi katika site hii vinavyolingana na bilioni 3 milioni 900. Lakini kwa ujumla kama ninavyowaambia, hata hizo nyingine fedha ninazo. Kama nyie mngezitumia haraka ningewapa hata nyingine kama mnasema kwamba tumekamilisha. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja mimi sitarudi tena kutoa maelekezo kwa sababu haiwezekani maelekezo yote niliyotoa mwezi.
Kampuni ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA imeahidi kusimamia ujenzi huo na kukamilisha ndani ya wiki moja kama walivyopangiwa. Mwanaisha Omar, ZCTV.
Asante sana Mwanaisha Omar kwa undani wa taarifa yako hiyo. Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakapoingia tena tutaingia Zanzibar Cable habari kimataifa.
Television, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar Cable Television. Zanzibar Cable Television. Kwa kusherehekea miaka 54 ya mapinduzi Zanzibar, inatoa ofa ya dikoda za wireless kwa shilingi 100,000 tu na mwezi mmoja bure kabisa. Wahi sasa katika banda letu liliopo maeneo ya biashara Maisara. Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar yetu na ofa maalumu.
Piga nyota 149 nyota 61 alama ya reli kuongea bure. Sasa kwa shilingi 500 tu unaweza kuongea bure siku nzima, na shilingi 1500 unaweza kuongea bure wiki nzima. Shilingi 5500 unaweza kuongea bure mwezi mzima. Pia kutakuwa na drop ya maongezi kila baada ya dakika 10. Halotel, ongea bure.
Karibuni kuongea bure.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika habari ya Zanzibar Cable Television kimataifa, ambapo Korea Kaskazini yaitaka Korea Kusini kuelezea hatua ya kufuta mkutano wao. Lakini pia Al-Sisi atangaza kugombea tena uchaguzi nchini Misri. Kwa undani wa taarifa za kimataifa tuungane na Jacob Joseph.
Katika habari za kimataifa, na tuanzie huko nchini Marekani. Bunge la Seneti nchini Marekani limeshindwa kuidhinisha mswada unaoongeza ufadhili wa serikali ya kitaifa kwa mwezi mmoja. Kufuatia hatua hiyo, huduma nyingi za serikali zitakwama. Hata hivyo, athari kamili zitaanza kuonekana siku ya Jumatatu baada ya wafanyakazi wa serikali kurejea kazini. Mara ya mwisho shughuli za serikali zilikwama nchini Marekani mwaka 2013 na ilidumu kwa siku 16, jambo lilopelekea wafanyakazi wengi wa serikali kushurutishwa kwenda likizo ya lazima. Ni mara ya kwanza kwa huduma za serikali kukwama, huku chama cha Republican kikidhibiti mabunge yote na ikulu ya White House. Ikulu ya White House imewalaumu wabunge wa Democratic kwa kuweka siasa juu ya masuala ya kiusalama, familia za wanajeshi, watoto walio katika mazingira magumu na uwezo wa taifa hilo kuwahudumia raia wake. Lakini kiongozi wa wabunge wa Democratic Chuck Schumer amesema Rais Trump alikataa makubaliano yaliyopendelea upande wowote na kushinikiza chama chake katika bunge la Congress. Chuck Schumer na wabunge wenzake wa Democratic kupitia usaidizi wa wabunge wachache wa Republican walizuia mswada ambao ungelisaidia serikali kuendelea na shughuli zake japo kwa muda. Hata hivyo, hakuchukua jukumu la kutoa lawama, ni vitu viwili tofauti.
Democratic watasema kuwa walikuwa wamekubaliana na rais kupitisha mswada usiopendelea upande wowote kuhusu mabadiliko ya sheria ya uhamiaji kabla ya kukiuka makubaliano hayo wakati wa mkutano katika ofisi ya Oval wiki iliyopita. Hata hivyo, atakayeshindwa katika mkwamo huo ni chama kitakachoingia katika vita na idadi ndogo ya wabunge, ikiwa ni habari mbaya kwa Rais Trump na chama chake cha Republicans. Habari njema ni kwamba pande zote mbili na ngome zao za kisiasa zitafurahishwa kwa kufanya mambo kuwa magumu. Suala linalogombaniwa ni lile la Democratic kutaka zaidi ya wahamiaji wasio na vibali walioingia nchini Marekani kutofukuzwa. Wahamiaji hao walipatiwa vibali vya kuwa nchini humo kwa muda chini ya mradi ulioanzishwa na rais wa zamani Barack Obama. Mnamo mwezi Septemba, Rais Trump alitangaza kusitisha mpango huo na kuwapatia wabunge wa Kongresi hadi mwezi Machi kuwa na mpango mbadala. Johannesburg. Kampuni ya Facebook imetangaza kuwa imebadili kampuni inayoipa habari ili kukabiliana na kile ilichokiita habari za uzushi na kupotosha. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Facebook Mark Zuckerberg amesema mtandao wake sasa utakuwa ukiwauliza watumiaji wake ni vyanzo vipi vya habari wanaamini na hivyo kuwapa nafasi ya kwanza. Waandishi wa habari wamesema kampuni hiyo ya Facebook yenye zaidi ya watumiaji bilioni 2 inataka kusitisha usambazaji wa habari bandia na propaganda baada ya mahusiano yaliyotajwa ya malumbano na mashirika yenye misimamo mikali ya kisiasa. Mapema mwezi huu, Mark Zuckerberg alitangaza mabadiliko ya vyanzo vya habari vya kampuni hiyo iliyonukuliwa kuhimiza ujumbe unaotumwa na familia na marafiki badala ya mashirika ya biashara na bidhaa. Ujerumani. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amesema ana matumaini kuwa chama cha Social Democratic SPD kitaidhinisha kuanzishwa kwa mazungumzo rasmi ya kuunda serikali ya muungano na vikundi vya vyama vyake vya kihafidhina vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU katika mkutano wake maalum wa hapo kesho. Wajumbe kutoka chama cha SPD watapiga kura kesho Jumapili kuamua kama viongozi wake wanapaswa kuendelea na mazungumzo ya kuunda serikali tena ya muungano wa kihafidhina iliyoongoza Ujerumani tangu mwaka 2013 baada ya kufikia makubaliano ya mwanzo wiki iliyopita. Iwapo wajumbe wa SPD watapiga kura ya kupinga, hali hiyo itaendeleza mkwamo wa kisiasa katika taifa hilo ambalo ndilo kubwa kiuchumi barani Ulaya na ambalo limekuwa bila ya serikali tangu uchaguzi wa Septemba uliodhoofisha makundi yote ya kisiasa. Cairo, Misri. Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri amesema kuwa atagombea katika uchaguzi wa rais unaopangwa kufanyika mwezi Machi mwaka huu. Al-Sisi ametangaza nia hiyo katika mkutano wa siku tatu uliotumia kuangazia mafanikio yake katika muhula wake wa kwanza madarakani. Hadi sasa wagombea wawili walioonekana kushiriki katika uchaguzi huo wametangaza kuwa hawatagombea katika kinyang'anyiro hicho. Waziri Mkuu wa zamani Ahmed Shafik alionekana kuwa mpinzani mkuu wa Al-Sisi aliubatilisha uamuzi wake wa kutaka kugombea pamoja na Mohamed Anwar Sadati, mpinzani ambaye ni mpwa wa rais wa zamani wa Misri, aliyesema hatagombea kwa sababu mazingira ya sasa hayaruhusu uchaguzi huru. Al-Sisi, mkuu wa zamani wa jeshi, alichaguliwa mwaka 2014, mwaka mmoja baada ya jeshi kumwondoa madarakani mtangulizi wake Mohamed Morsi, na anatarajiwa kushinda katika duru ya kwanza ya uchaguzi huo wa Machi 26 hadi 28.
Asante sana Jacob Joseph kwa undani wa taarifa zako hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, tupate muhtasari wa habari.
Dr. Shein leo ameondoka nchini kwenda nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu. Wananchi wametakiwa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengine. Kimataifa, Al-Sisi atangaza kugombea tena uchaguzi wa rais nchini Misri.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na hadi hapa tumefikia mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television.
Kwa niaba ya wanahabari wetu pamoja na watu waliokuwepo studio, hatuna la zaidi, ila kumbuka tu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kuna msemo semao man istajala shay'un qabla awanihi uqiba bihurmanihi, mwenye kutaka kitu kabla ya muda wake kufika, adhabu yake ni kunyang'anywa tu, hapewi kabisa. Subra ndiyo yenye kuhitajika. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka Zanzibar Cable Television. Kwa usiku huu ulikuwa nami mtangazaji wako Yasser Mkubwa El Bahsaany. Lailatan Saida.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar Cable.